Hapa ni KEWA TV Online tukiambatana na EPAtv, na leo hii tuko na Katekista Yohana. Tumekuja kuchukua maneno mazuri kutoka kwake kwa sababu leo hii ni kumbukizi yake ya kutimiza na miaka 5 katika utume, na tutachukua moja mbili tatu kutoka kwake haswa. Kabla tujasonga mbele, tunataka atufungulie kwa sala, alafu mambo mengine yapate. Karibu Katekista kwa sala ya kwanza.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Uwe nasi e Bwana Mungu Mwenyezi katika mazungumzo haya, utubariki na utuongoze. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi na atusimamie. Bariki wana KEWA TV, bariki wana EPAtv kwa utume na kwa kazi zao. Tuamini Bwana utatujalia hayo kwa Kristu Bwana wetu. Amina.
Amen.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi naitwa Joseph Yohana Dunia.
Joseph.
Yohana Dunia.
Sasa tunapoongelea Joseph Yohana Dunia ni mtu gani?
Swali hilo ni ngumu kulijibu moja kwa moja, ni mtu gani?
Ndio.
Hapo ndo kuna ugumu wangu wa kujibu swali hilo.
Basi vizuri sana, naamini leo ndio umeeneza miaka 5 kwenye utume.
Ndio.
Sasa tungeomba tupatie historia fupi, alafu tuweke hayo maswali mbele hapo.
Okay.
Haya.
Asante kwa nafasi.
Ndio.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Joseph Yohana Dunia. Na kama ulivyotangulia kusema, leo ni jubilei, si kama tunaweza kusema jubilei moja kwa moja, sema tu ni kumbukizi ya kukumbuka miaka 5 ya ukatekista toka nifanywe kuwa katekista. Naposema katekista, maana yake mwalimu wa dini katika kanisa hili Katoliki hapa kambini.
Na basi ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye ukatekista haswa?
Ni kweli palipo mafanikio pana changamoto zake, na jambo la kwanza ni ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Changamoto ni nyingi kwa sababu unaona ni mimi kijana pekee hasa katika utume huu hapa kwetu. Toka tarehe kama ya leo tarehe 13 mwezi wa 9 2019, kwa kupitia Baba Padri Daniel Makanja Waweru kaniteua kuweza kusaidiana na walimu wa dini na tena walimu wangu kabisa. Lakini changamoto kubwa ni pale ambapo maneno ya kashfa yanakuwa nyingi sana, sababu wewe kijana mdogo ama na uchawi, watu wengine wanasema hivyo, si kwa bure, anatembea na vikongwe. Lakini mimi naona faida iliyopo kutembea na hao vikongwe. Hao ni kama washauri, ni kama walezi. Pale ninapojaribu kukwama anasema hana, sisi tulipitia hivyo hivyo, hapo ujaribu kufanya hivi, na inasaidia na tunavuka. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana, na kubwa nyingine ni ile kujikatalia, kujinyima.
Kujikatalia.
Kama wenzangu wana starehe zao, anasa zao, mambo mengi ya kidunia, lakini unapojiangalia, mimi ni nani? Mimi ni mwalimu. Mwalimu anapaswa kufanya hivi ama sipaswi kufanya hivi? Hamna, sipaswi kufanya hivyo. Kwa hiyo najikatalia, najifunga, japo ni furaha ya mpito ya kiulimwengu, lakini hizo ni changamoto zingine pale ambapo nachekwa na wenzangu, kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usiwe hivi? Kwa nini unavaa hivi? Kwa nini wenzetu wakiona tufanana kama vijana tunakuwa hivi? Anyway, ni moja kati ya changamoto kubwa sana tunazokabiliana nazo katika utume wetu.
Basi asante. Kwanza nitaomba samahani kwa sababu tulianza na changamoto, ila nilitamani sana tujue ulianza lini, kwa sababu hatuwezi tukaanza changamoto wakati hatujajua ulianza lini, ulianzaje anzaje, kwa sababu mpaka ulipofikia mimi mwenyewe naamini hata watazamaji wenyewe lazima wasemeseme kuwa imekuwaje kwaje hivi, iweje tu tunafika kwenye changamoto wakati hatujajua alianzaje. Kwa hiyo ningetaka utupe historia fupi. Nilianza hapa, nilianza hapa, nikahama hapa mpaka sasa hivi nimetimiza miaka 5 kwenye ukatekista.
Asante kwa nafasi tena hiyo. Katika muhtasari huo, kwa ufupi sana, nilianzia kwenye kundi la usomaji.
Usomaji.
Usomaji huku mwezi wa 6 huko tarehe 24 2016 nikajiunga tena. Nilikuwa katika kibanda hiki, nilikuwa maeneo hapo nikijiunga. Walikuwa wakina Majombo Manase, wakina Jandale Bomberger, wakina Rama, na wengine wengi wakanipokea. Nimeanza utume Katika utume wa wasomaji nimekuwa nikiangalia wenzangu tu ambao ni wasomaji kwenye sekta yetu ya pili. Baada ya hapo tarehe 28 mwezi wa 3 2018 ilikuwa ni Jumamosi, ambayo Jumapili yake tarehe 29 ilikuwa ni Dominika Matawi. Basi huko kwa kundi la wasomaji wakasema au utakuwa mwalimu wa kundi la wasomaji, na hadi leo hii nafundisha wale wasomaji wapya, akija kujiunga niona napambana naye kuanzia 2018 hadi sasa, wote ambao naona ni wapya ni sisi nawafundisha hapa sasa, wanafanya utume hapo altareni.
Altareni.
Baada ya kundi hilo ni kundi ambalo limenilea na ni kundi la kihistoria sana. Baada ya hapo nikaingia kwenye kundi la wito kwenye miaka 2018. Baada ya hapo nikaingia 2019 kule Renouveau Charismatique ambapo sasa mimi ni katekista mlezi wa kundi hilo. Baada ya hapo 2019 kwenda 20 kwenye mwezi Novemba, chini ya Padre Dickson Kilula alipokuwa anasimamia uchaguzi, nikawa mwenyekiti wa vijana sekta ya pili, na baadaye katika uongozi huo huo nikawa pia mshauri wa vijana Kigango, tukitumika na mwenyekiti Ali Ilwa Matembo Jean Paul. Baada ya hapo nimekuwa msimamizi wa shirika toka tarehe 6 Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 6 2020 kwa jumuiya ya Moyo Safi wa Bikira Maria BD. Na ilipofika uchaguzi mkuu mwaka jana, basi nikatoka kwenye uongozi huo. Kama katiba inavyosema, unapokuwa kama mwalimu wa kanisa usiwe na uongozi mwingine. Basi na ni huko nimetokea. Lakini sasa ni kutoka wapi mpaka nimekuwa katekista ni kutoka kwenye kundi la wasomaji. Pengine waliniona nikitumika utume wangu, kazi zangu vizuri, aidha kujitolea na kazi zingine. Lakini nyakati zingine nikawa nasaidia mama mmoja anaitwa Anna Marie, mke wa Prefect Mtafuni, alikuwa anafundisha kipaimara. Nikikuta siku moja hapo watoto hawana mwalimu, nikawa nawasaidia, mwalimu hajafika, na kufundisha fundisha hapo. Sasa katekista mkuu Mstari Miane story mwaka huu 2019 akawa ananiona, 2018 ananiona nafundisha watoto pale, hata mwalimu hayupo, ni kama msomaji tu, kama msomaji tu. Ni ile pengo watoto wasifanye huyo. Baada ya hapo sijui kimetokea nini, tuko hapo ofisini, baada akaniita akasema, "Hey, naomba tusaidie ukatekista kazi hapa." Basi semina zikawa nyingi sana, walimu kutoka huko kwa Kasulu, mapadri wenyewe hapa, makatekista wenyewe hapa tulikuwa nao vizuri sana na kufikia hapa nilipo. Na ndipo kwa ufupi wangu naweza kusema imetokea wapi.
Basi kikubwa mimi naweza nikasema asante zako au baraka zako, Mungu aendelee kukuzidishia. Ila pia tulitamani sana tujue mafanikio yake, kwa sababu kila kitu kina mwanzo. Unataka mafanikio yake, na hapo kesho unataka uwe nani haswa. Yote tulikuwa tunatamani sana tuvifahamu.
Sifu Yesu Kristo.
Amina.
Kesho ni fumbo na ni kweli. Na katika mafanikio namshukuru Mungu sana. Unajua kusimama mbele za watu kwa sasa ni vigumu. Tunasimama mimbarini kanisani tunasoma ni sawa, lakini sasa unaposimama watu wanakusikiliza wewe, hey, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lakini sasa tunapoenda huko kwenye ibada za mazishi, tunapotoa mafungo, semina ama kutoa mafundisho kwa mafungo, kwani watu wanakaa kimya, ni wewe ukiongea. Yaani unajitahidi kufanya kila kitu, aibu iondoke. Na baada ya hapo wewe sasa tu muda wote ukifundisha ni wapi, mimi nachapa kazi yangu, sina shida na hilo. Iwe fanikio la kwanza kusimama mbele ya watu ni kitu kingine cha kipekee. Cha pili, katika mafanikio yake ni kuulinda wito huu, kwa sababu unaona mimi bado bachelor kufikia miaka 5 hey, yaani hadi leo anyway, ndio maana niliomba sana baraka kwa watu, sala za watu tulisindikiza kufika leo na maisha ya baadaye.
Ndio. Bachelor.
Katika mafanikio yayo hayo ni kushukuru Mungu kwa sababu uwepo katika utume huu na katika wito huu umenipatia nafasi ya kuwa karibu na Biblia, kuwa karibu na vitabu mbalimbali vya dini na kujijengea maarifa mengi, na ile kuwa ile hamu ya kufundisha na moyo wa kujitoa na kufundisha taifa la Mungu.
Ndio.
Lakini pia pamoja na hilo, katika fanikio kubwa sana ambayo hata mimi mwenyewe sielewi na sijui imetoka toka wapi, ni pale pengine hapo jaribu kuandaa mafundisho. Naweza nikakaa usiku sini saa 5 kufika saa ngapi, niko peke yangu naandaa, kesho nitatoa mafundisho sehemu, kesho naendesha mafungo sehemu, kesho naandaa mahubiri. Anyway, Mungu anitupi hapo, Mungu aniachilei, Roho Mtakatifu anaendelea kuwa karibu na mimi. Kwa hivyo ndio katekista ni kazi yake, lakini ni ya kumwomba Mungu ili kujalia ule upeo wa kuweza kusoma neno, kujaribu kulielewa unavyoweza kuelewa na kulitoa na kupokelewa, japo hatuwezi kusema ni katika usahihi wote au 100 kwa 100. Na mwisho kabisa, katika mafanikio ni kufundisha dini. Tumefundisha watu wengi komunio ya kwanza, kipa imara, watu wa kujikwamua, ndoa hao, cheti cha kwanza, cha pili, cha tatu na mafundisho mbalimbali. Hata huko nilipokuwa mlezi wa kwaya Kristo Mfalme tumefundishana huko karismatiki tumefundisha makundi mbalimbali tunafundisha. Hayo ni mafanikio, na wengi tunaona tuliofundisha sasa, wengi ni wasomaji, wengi ni wasindikizi, wengi wachezea Mungu, hata wasimamizi wa shirika wengine ni madesekta, wengine wapo kwenye makundi mbalimbali hapa ya kanisa, tena viongozi mbalimbali, na wengine wapo sehemu mbalimbali nje ya Nyarugusu, lakini wengine sasa hata mimi naandaa mtu ashakuwa hapa, anaenda kwenye upadi huko, sasa amefika huko Nairobi. Naona ni ametoka hapa tukimfundisha hapa.
Kigango cha familia takatifu hapa.
Kwa hivyo ni mambo ya si kujivunia, lakini mambo ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru yeye Mungu, sisi tubarikiwe na yeye Mungu atukuzwe. Asante.
Amina. Unaweza ukashauri nini vijana hasa wanaokaa kando ya kanisa huku akidai kwamba kanisa ni la wazee? Kwa sababu ukiangalia kwenye kigango cha familia takatifu, wewe ndio kijana pekee ambaye una uwadhifa mkubwa na ambaye unapendwa hata na ndugu zetu ambao wanasali hapo. Sasa unaweza ukashauria nini wale ambao wapo kando kando ya kanisa wataki kuikaribia kanisa?
Ushauri wangu waendee walioko nje na ndani pia kanisa.
Ndio.
Nikianzia kwa wale walioko ndani, usijidharau. Kama ni mwimbaji, kama nini, unakuta mtu anachokifanya anashindwa kuelewa, je, mimi ni mwimbaji, mimi ni msomaji, si nini na nini? Lakini sisi sote tumetokea kwenye makundi hayo hayo, na kwa kuwa maisha ni fumbo, kwenye kundi hiyo hiyo unaweza Mungu akanisa akakuandaa kwa namna fulani, ukawa mtu fulani kwa miaka fulani, kwa muda ule ambao Mungu amekuwekea. Kwa hiyo usije kujaribu na upo kwenye kundi, na ukiwa kwenye kundi ujijue mimi ni nani na wito gani kwenye kundi hili ama kwenye kanisa hili, na nilee namna gani utume wangu. Unapojiheshimisha unaheshimisha utume wako, na zaidi ya yote pia ni kuwa na moyo wa kujituma, usikubembelezwa. Njoo kuna msiba ni uimbe, njoo ukasome. Jitoe unaposikia wito umefika, nenda moja kwa moja. Na kwa kufanya hivyo, sisi zingine tunaendelea kujitoa, kila mmoja kwa nafasi yake tunalitukuza na kulikuza kanisa la Mungu. Kwa wale walioko nje, anasa ni maisha mafupi na ni furaha fupi. Nilipotoka mafundisho hapa asubuhi, kuna wale wanataka kufunga ndoa lakini mke hajabatizwa, wengi wake hawajabatizwa. Utakuta wengi, mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa lakini mke wangu amenishawishi. Leo basi nakuja tu ili tupate namna ya kufunga ndoa. Unaona? Amevutiwa na kitu. Nami nitoe mwaliko kila mmoja kwa imani yake. Kama ni Muislamu, kama ni nani, kama ni nani, kama ni Mkatoliki, Mwanglikana, nini, baki imara kwa imani yako. Imani ndio Mungu anayoiangalia. Jumapili sali, acha kazi, jiheshimishe pia, heshimu utu wako na ujana wako. Ujana na utoto ni muda mfupi sana katika maisha ya mtu, lakini uzee ndio mrefu sana. Lakini sasa kama hukuandaa vizuri huyo ujana wako, tuache utoto. Kama hukuandaa vizuri ujana huu ambao una muda mfupi, uzee wako utakuwa tu sio mzuri sana. Sio kwamba walioko ndani ya Mungu ndio watakuwa vizuri sana sana, kama naye atakuja kujaribu baadaye. Ndiyo neema inamfikia kila mtu kwa nafasi yake, lakini usitegemee nitaokoka siku ya mwisho, nitaongoka siku ya mwisho. Hakuna aliye na kalenda ya maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri kujitambua na kurudi, turudi kwenye shamba la Mungu, turudi kwa kanisa, kuku na mlango wake. Nijue mimi ni wa wapi, niende kanisa. Ninaposema kanisa ni la wazee. Sasa hawa wazee ambao wanatembea na fimbo, ataweza kuinjilisha aende wapi, aende wapi? Ataweza kuja kuimba kwaya hapa, ataweza kupiga ngoma na kupiga drum?
Hapana.
Sasa ni sisi ambao ni vijana, kanisa na taifa la kesho. Sasa kama ni taifa na kanisa la kesho, sasa leo sijajiandaa vizuri, hata kama nitakuwa baba wa kesho na sipojiandaa vizuri, hiyo familia itakuwa namna gani? Hiyo taifa la kesho itakuwa namna gani? Ama hiyo kanisa la kesho itakuwa namna gani? Itakuwa ni mzigo kwa wale vijana waliojiandaa kwa muda ule walipokuwa wana nani? Wanajituma. Lakini pia ni ninachoweza kusema hapo ni kuwaombea na sio kuwatupilia wala kuwacheka na kuwaweka urafiki, kama somo la kwanza la leo ambayo tumesikia kwamba walipokuwa hivi wa watumwa nilikuwa mtumwa, kwa hivi nilikuwa hivi. Kwa hiyo unapomuona jaribu kumfikia pale alipo, uwe kama yeye, mshawishi, mlete. Asante.
Asante, naamini mpaka hapo mtazamaji wa KEWA TV Online umejua mawili matatu kutoka kwa Katekista Yohana, na Hapa naamini tumeenda hitimisha kipindi chetu hichi ambacho tulikuwa na Katekista Yohana, ila kabla tujahitimisha, ningeomba Katekista.
Asante sana, nitoe mwito tuombeane daima na Mungu awe yote katika yote katika maisha yetu. Wanasema heri mwisho kuliko mwanzo. Kwa hiyo tuombeane kubaki waaminifu katika kanisa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya wetu wa katekista, kwa zawadi ya maisha yetu. Tunakuomba utulinde na utuongoze, utusimamie katika yote. Mungu Mwenyezi utubariki, uwe mbele nyuma yetu, kutulinda na kutuongoza, juu yetu kutubariki, ndani yetu kutuponya na kutukingia, uwe kuume na kushoto kwetu, ili tutangukia katika mitego miovu na mibaya ya mwovu shetani ibilisi kweli. Bariki makatekista wote waliochangia michango mikubwa sana kuniandaa, wanajifahamu Sanyamiane Story, Shone Aluta, Mwende Bantu Lubambu, Ilunga Mtunde Irene na Mkamili wa Kayumba na makatekista wenzangu wote hadi sasa ambao wanaendelea kufanya nao utume. Usiwatupie mbali, pamoja na wazazi, walezi, wanajamii na kamati kuu za vigango kwa ushirikiano wetu. Na zaidi ya yote walinde na kuwabariki mapadri ambao tunafanya nao utume wetu kwa pamoja. Mungu uwe yote na katika yote katika maisha yetu. Bariki ndugu hawa wana KEWA TV kwa utume na kazi zao za kutukuka katika kuchukua matukio muhimu hasa wanapofanya kazi ya kuinjilisha kwa njia hii. Kwa Kristo Bwana wetu, amina.
Amen.
Mungu Mwenyezi atulinde na kutubariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante.
Asante sana.